Karibu jirani.
Asante jirani.
Unaitwa nani?
Naitwa Tatu.
Na shangazi yangu huyo alikuwa anaitwa Tatu. Anaongea kama kameza kaseti.
Hata mimi mwenyewe pia najitahidi taidi, si haba.
Hey, basi ndo kina Tatu kumbe ndo mlivyo.
Asante. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Wambela.
Okay.
Mme wangu huyu anaitwa Bangala.
Ah. Okay.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Mbona karibu sana umeikaza hivyo? Mgeni kaja mkirimu mume wangu. Ah, punguza.
Jamani majirani, habari za saizi?
Salama. Habari.
Salama.
Mme wangu huyo.
Ah, mume wako. Karibu shemeji.
Ya, asante sana shemeji.
Unapendaga miogo eh?
Napenda, hata shemeji yako pia anapenda miogo.
We, basi hapo nje kuna vimiogo nakwambia vinapika mbali vipilipili fulani hivi. Wewe hata kama hujaamka shoga yangu. Niite tu Wambela. Nakuletea miogo mpaka chumbani.
Haina tabu.
Cheketu cheketu. Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Tawile, cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu. Tawile. Tu tu tu. Tu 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 tu.
Vipi tena wewe?
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize.
Nakusikia, una matatizo gani?
Nisikia.
Mbona kama wema? Hey!
Unasikia?
Yaani kusema kwamba umekuwa na sauti ya kike. Bila shaka atakuwa yule jamaa mfupi kama inakukata na kuangalia kwa jicho la husda.
Karibuni waungwana, karibuni, karibuni, mkaribie, karibuni.
Asante sana.
Karibuni. Vua viatu, ingia hivi kwenye manyumba hivi. Ingie kama unaingia chooni. Ingia hivi. Karibu na wewe baba, karibu.
Hapo nikae.
Ingia kinyume nyume hivi. Karibuni. Karibuni. Oh, karibuni. Natoka asubuhi naona nyinyi ndio mmekuja sasa hivi. Karibuni sana. Karibuni, nimefika kwa mganga mwenye mji.
Asante. Sasa mtaalamu, sisi tumekuja tuna matatizo. Huyu mume wangu unavyomuona hapo, sijui kachukua mwanamke wa mtu, sijui ndo, yani sielewi, anaongea kama mwanamke unavyomuona.
Ah, huyu baba.
Haki vile.
Baba, habari?
Salama.
Toba, imekuwaje wewe kwenye mtaa huu?
Umeona mambo hayo?
Nyinyi mbona kama wageni mmefika lini?
Sisi tulikuwa tunakaa kule sijui matikiti kudondoka.
Matikiti kudondokea.
Ewa huko mabonde kuporomoka. Ndo tumehamia mtaalamu, hata mwezi hatuna.
Mmehamia hapa. Ndio maana makuta. Sasa ngoja nikwambie kitu.
Yaani wewe acha.
Huu mtaa itakuwa mmekuja vibaya nyinyi. Mmehamia juzi juzi tumesema. Kama basi mmekuja vibaya huu mtaa. Huu mtaa tunaujua sisi, ukija kwenye mtaa uje na maji ya kunywa.
We.
Ukiwakuta watu wamekaa vikombe vyao watilie wapate kunywa. Na kuanzia mwanzo wa mtaa mpaka mwisho mtaa kuna watu wazima basi waamkie, waambie shikamoo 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 mpaka wanafika mwisho wa mtaa.
Kazi.
Ndio tunaijua huu mtaa tunaujua. Na mganga mimi ndio mganga wa mtaa, unanijua mtaa mzima. Kama mimi mganga nikikaa nikitaugua kitu mambo yanakuwa bulbul. Wewe baba habari?
Nzuri.
Oh. Ndio mumeo wewe mwenzangu, wote mnafanana sauti na inakuwaje mambo haya? Lakini nimefika. Huyu bwana itakuwa pengine kachukua mke wa mtu, mambo yamefikia hapo.
Sasa mimi ninachotaka mtaalamu, uangalie hapo kwenye ramani zako nani alompigia juju mimi mume wangu mpaka ongee sauti kama ya kike kama ya Masepetu.
Mbona hapa umefika? Bwana hujatongoza mke wa mtu?
Mimi ndo nashangaa.
Saidie.
Nikusaidie.
Nataka amenye. Sawa. Sawa, tumkomeshe, mwache amenye.
Hebu ongea nisikie tena sauti yako.
Zungumza usaidie.
Yeah, ndio shule yenyewe hii.
Nataka umenye. Mbavu. Menya.
Namenya tena. Vipi wewe tena?
Mama.
Mbona unamenya?
Vipi? Amenye na mganga. Mganga amenye. Mganga amenya.
Wazee jamani, mko wapi?
Twende mganga.
Eh? Oh. Namenya. Namenya. Namenya.
Haya makubwa sana, nataka msaidia mwenzi hapa jamani.
Namenya.
Mganga menya.
Ewa mbona vipi?
Ha? Mbona siuelewi nyie?
Namenya.
Mganga menya.
Bangala.
We baba una roho kubwa wewe, unammenyesha nani hapo?
Ngoja nimenyeshe mara mwisho. Menya.
Namenya.
Eh?
Namenya.
Ha?
Sielewi, namenya.
Ah ah. Eh? Mbona mimi siwaelewi jamani, mnamenya nini? Ai.
Namenya.
Una roho kubwa kama ilo tambi lako unalolimiliki hapo mbele.
Ye kwa nini akuangalia kwa jicho la usda? Akuangalia kwa jicho la huba? Kwa nini?
We mimi sina shida naye yule mtu kama katengenezwa. Wa nini mimi Samitela kama lile?
Kwa hiyo utaacha kumwangalia?
Sina shida naye yule, mimi sio namba zangu.
Subiri. Waungwana. Haya. Waachilie.
Jamani. Nani bibi, hebu inuka.
Sawa, hujaniuliza.
Inuka.
Mimi naitwa Tatu.
Nyie mmekuja kunijaribu mtaa.
Naitwa Tatu.
Wenyewe tunatafuta riziki hapa. Nyie mnakuja na magonjwa yenu ya ukweli hapa, mkorogewa, mnajua mmetoka na huko mkotoka, mnakuja kuleta matatizo kwenye mtaa wetu.
Na
Sasa mtaalamu.
Eh?
sauti yangu imerudi.
Mbona si nimekuja kunijaribu, nakwambia naomba niende jamaa, msinitafutie zama.
Na
Naomba msinitafutie zama.
Nani subiri kwanza mtaalamu.
Mmenimenyesha hapa bure, nimemenya bila sababu. Mganga mzima na hadhi yangu mtaani watu wananijua, mnakuja kunimenyesha. Naombeni mwende jamani, nimechoka. Uganga huu, wala uganga yenyewe na ujua mwenyewe ndio.
Wewe naye umezidi kuhangaika na dunia.
Naende naondoka na ujua wangu, msinichanganye.
Sauti yangu imerudi.
Jamani nendeni, mbona nakutafutia zama?
Twende nyumbani tutakunambia uko unamenya nini, kama ndizi, kama machungwa, kama nini, twende.
Hebu nendeni. Mnakuja kunijaribu mganga.
Wewe naye mganga si ameisha.
Nanyi kama wanga itakuwaje wachawi sio bure.
Wewe usibabaishe.
Mambo gani haya? Hebu nendeni jamani.
Mganga gani wa mchongo? Wewe tumekuletea mgonjwa baada ya umtibu na yeye maradhi anakuvamia wapi na wapi?
Msiniharibie. Nataka kuja mwenzangu, mimi sina uganga, sina lolote hapa, nakuja kutafuta riziki mjini.
Hayo ndio maneno ya kusema tapeli mmoja wewe.
Habari ndio hiyo. Sasa nyinyi mmekutana wote, nimekutana magrini watupu. Mnakuja kunijaribu hapa.
Ehe.
Haya nendeni, nendeni jamani, nendeni tu.
Njoo bwana.
Kwa hiyo
Wewe huko nilikotoka nimekutana na bibi kanifundisha vihendo, twende nikakupe majudo. Na wamenyesha watu nini? Twende ukamengenye ndani.
sawa. Hapo nimependa.